Matatizo ya mbolea, uhaba wa mbolea Tanzania utakuwa ni historia. Mkoa wa Ruvuma ndio uliongoza mikoa yote Tanzania kwa matumizi mazuri ya mbolea. Hebu jipigeni makofi. Kwa tukasema tutaweka godown mkoa wa Ruvuma. Mkoa wa pili ulikuwa ni mkoa wa Njombe, tukasema tutaweka godown mkoa wa Njombe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna magodown manne kwa nchi nzima. Kwa hiyo kwa ujumla kiwanda chetu kitakuwa kina uwezo wa kuzalisha mbolea pamoja na virekebishi vya udongo vyenye uzito wa tani zaidi ya milioni 1.5. Sasa tuchukulie tu kwamba kutakuwa na uwezo wa kuzalisha tani milioni 1 za mbolea kwa mwaka. Ni kiasi ambacho kinatosheleza nchi yetu kwa mwaka, kwa sababu kwa mwaka kutokana na takwimu za mdhibiti mkuu wa mbolea Tanzania, kwa mwaka Tanzania tunatumia kati ya tani 600,000 mpaka 700,000. Kwa hiyo kama tutazalisha tani milioni 1 za mbolea, ina maana kwamba serikali inaweza sihitaji kuagiza tena mbolea kutoka nje. Mbolea itakuwa imejitosheleza hapa hapa nchini.
Niseme kuwa matokeo ya kiwanda hiki cha ITRACOM ni jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyefanya juhudi za kuwashawishi wawekezaji hao kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanawekeza hapa Tanzania na wanajenga kiwanda, na kwa kweli jitihada hizi zimezaa matunda, na kwa kweli leo tunaiona mbolea ambayo tunazindua maghala hapa Songea. Sisi wana Ruvuma ni mashahidi wa kupatikana kwa mbolea hiyo. Nakumbuka mwaka jana mikoa ya mwanzo, mkoa namba 1 kupata mbolea kutoka kiwanda cha ITRACOM kilichoko Dodoma ni mkoa wa Ruvuma. Ndio maana hao wenzetu wametupendelea, wameona uzinduzi ufanyikie hapa. Hamjakosea kuja kuzindua mbolea na maghala hapa. Kwa nini watu wa Ruvuma mmependelewa? Hii mbolea tunayoletewa ni mbolea ambayo ina mchanganyiko wa vyote kemikali lakini na samadi. Hakuna mbolea kama hiyo katika Afrika hii, wala mbolea zinazoletwa kutoka Urusi, kutoka China, kutoka Uarabuni hazina hiyo sifa.
Wakati ndio huo unakata utepe tayari.